Kwenye list yako ilikuwa inaonekana kwamba umechukua tu new generation. New generation yani ile watu wako wale wanao ambao mnatisha kwa sasa. Kwenye choice yako kuwaza labda tumchukue bro mmoja pale juu kwa ajili ya kuja kutenganisha hizi generation tuonekane wote kitu kimoja.
Yes, kiukweli management yangu pia ilikuwa ina uoga na wakawa wananiambia, mtu jaribu kumchukua msanii mkubwa mmoja na nini na nini, nikamwambia ili swala hili mimi naenda na wanangu tu na tunatuma message kwenye industry, au sio, as a new generation, au sio? Tulichokifanya nadhani mnakiona, watu wametupokea. Kwa hiyo nadhani watu sasa ni muda wao wa kutufungulia milango wasanii wapya na sisi kuanza kushine, kwa sababu leo nadhani umeona kila msanii anayepanda pale kila anachosema imo, kiasi kwamba watu nyimbo zinasikilizwa sana za new generation. Kwa hiyo bana, kwenye industry hii nadhani saa hizi watu watupe macho yao mengi sana kwenye wasanii hao wapya. Na mimi niliamini watu wanasikiliza sana mziki mzuri. Iringa watu wanapenda sana mziki mzuri. Yes, so nikaamua niwachukue wanangu ambao wanafanya vizuri. Tumekuja na tumefanya kitu kikubwa sana. Yaani nadhani kitu tulichokifanya sisi ni ilibidi ije A-list tatu sijui na wa Nigeria wanne.
Na wa Nigeria wamo.
Ndo tujaze vile, lakini sisi wenyewe tu ambao tunaonekana kama ni madogo kwenye industry, lakini tumefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hii message iende na watu waendelee kutusupport. Tuna makubwa mengi sana tunakuja kuendelea kuyaonyesha hapo mbele. Yeah.
By the way, hongera pia. Umekuwa ni miongoni mwa wasanii kwenye listi zangu zile za wasanii ambao wamewahi kuwapandisha mama zao kwenye stage. By the way, mimi pia na miss kicho kitu, natamani one day ningekuja kufanyaga hivyo, lakini vitu fulani havijakaa sawa. Wewe umefanya hicho kitu. Ulipanga au ilikuwa tu surprise?
Mimi bro, kwenye maisha yangu ya mziki kuna vitu ambavyo nimeviandika yani kwenye diary yangu kwamba lazima nifike hapa, lazima nifanye hichi, lazima nifanye hichi. Kwa hiyo leo kuna kitu naenda kutiki pale kwenye diary yangu kwamba hii ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu na nimeifanikisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mipango yangu ambayo sio ya leo ya hii show, ilikuwa ni mipango yangu toka naanza mziki kwamba siku moja mimi nirudi Iringa, niwaoneshe Iringa mama yangu, kwa sababu mama yangu mimi kwa kweli ameanza kunisupport muda mrefu sana. Yeye hajawahi kunidisappoint kuonesha kwamba labda hapendi mziki wangu, hapana. Mama yangu mimi toka nyimbo zangu ambazo hata hazijatoka kinyumbani alikuwa anazisikiliza. Yes, na nilikuwa sometimes namkuta anafua anaziimba, kwa hiyo ananisupport sana yani. Familia yangu mimi inanisupport sana kiukweli.